Okay, vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila Odinga. Iko kitu nataka kusema, yale imeniuma na wafuasi wetu wengine wamekuwa confused. First nataka kuambia wafuasi wetu msikuwe confused na wale wako within party ambayo party leadership inaongea hii au wanaongea hii. Ile kitu agenda nataka kuongelea ni story ambayo madharau ambayo imeingia ODM ya MPs na magovernors wengine na senators wengine kudharau Raila. Mimi naomba tu mkiona ya kwamba Raila Odinga ni traitor, kuna haja mumuite traitor, sell out, ayuko hananga interest ya wananchi, nyinyi ndio mko na interest ya wananchi. Boss, badala mudharau, leo mnamuita traitor, sell out. Sasa zile nyinyi pia kuna kitu mmetufanyia as Luo community ama as ODM party. In fact, nyinyi wote mmesucceed na jina yake. Posta muliweka ya sura yake ndio mkapata kuchaguliwa. Mkiona ya kwamba nyinyi mko sawa, badala mdharau Raila Odinga kwa sababu sisi tunamheshimu, ni baba yetu na amesimama na sisi. Raila Odinga, mimi Gaucho, mimi Raila Odinga ndo nakula, mimi hakuna mbunge ananilisha. Unaona? Mimi biashara zote nafanya juu ya jina ya Raila Odinga na Odinga family. Saa zingine Mama Ida nipigie simu, niende mahali mtu anipee supply. Saa zingine Raila Odinga ndiye apige simu, niende mahali nipewe biashara fulani nifanye. Na nyinyi pia mkasucceed mkapata MP na jina yake. Wengine wakapata senators na jina yake, wengine governors. Hiyo ni watu Raila Odinga ameandika. MCAs na jina yake, women rep na jina yake. Leo mnaweza kuja mnadhalilisha Raila mbele ya wafuasi wake, mbele ya dunia mzima. Eti Raila Odinga ni traitor, ni sellout, hayana wananchi, haezi amebetray wananchi kwa sababu ya kukaa na kusema ya kwamba watu wengine wafanye na government. Mimi naomba vijana wenzetu, please, mkiona mko sawa, munaweza muweza. Yeye ni mjinga, yeye hawezi tu hajaiongoza Wajaluo vizuri, hajaiongoza nini leadership vizuri ya Kenya. Ndugu yangu, msisumbuane kumtusi kwa nini? Fanyeni hivi, tokeni mkuwe na chama ya watu inaitwa chama ya kusimama na wananchi versus chama ya Raila Odinga ambayo inaitwa traitors, wala hawana interest ya wananchi. Watu wapatane 2027. Mfunde tu chama yenu ya kusimama na wananchi kuliko mnamdharau, mnamdhalilisha na mko ndani ya chama yake ya traitors, ya sellout, ya mtu ambaye amewachana na wananchi. Mwache tu nyinyi muende tu vile yeye alitoka Ford Kenya akaenda NDP. Mfanye tu hivyo. Na mimi nataka niwaambie, mimi ni kijana mdogo, najua mnaweza chora mju mko deadly kutumia watu vijana kufanyia watu nini, kuwa mtu mnaweza ua anytime, nyinyi ni wabaya, mnaweza fanya anything. Mimi sina shida, si mara ya kwanza nimechorewa mpaka ndani kama niko cell, unaona, nikapigiwa ndani, unaona. So mnaweza chora tu vile mnaweza chora, lakini mimi nasema kwa sababu sasa ile mnamdhalilisha, mi pia naumia, na si wote ni vijana. Hakuna mtu kijana yote akona monopoly ya vita. Hakuna mtu yoyote ambaye akona kile kitu iko sahihi, ni wengine washa succeed wako mbele, lakini mimi najua ya kwamba in Luo Nyanza Raila Odinga ndio vijana watu wengi wanamheshimu juu bado yuko. Sisi watu wanatusangilia ama tukiingia mahali watu wanaweza tutumia kitu kwa sababu ya jina ya Raila Odinga. Watu wanaweza tuheshimu hata maskari kutushika zingine na kwa sababu ya Raila Odinga. Huyo Raila Odinga kama yuko, Raila akose leo, hata hizi mainchi hizo nini za Wajaluo kuingia itakuwa shida. Siti hao wazee ambao wako mbele yetu ni wajinga, akina Ochila yako, hii group ya kina nani, hao wakina Orengo nini, sisi ni wajinga. Unaona? So mimi naomba tu, hata kama tunaona tuko sawa, tuko na influence, tunaweza anza kitu yoyote, tunaweza ongea kitu yoyote, tuko na gari, tuko na nini, tuko na uwezo, tunaweza fanya anything. Mimi naomba tu Raila Odinga baki tu baba yetu, ni baba ya watu wengi. Mkiona ya kwamba juu Raila Odinga amefanya watu wengi wanakula na jina yake, wengi, siwezi hesabu. Sijui kama nyinyi pia watu wengi wanakula na jina zenyu. Mimi naomba tu badala mumudharau, mtoke tu, hakuna mtu atasumbua nyinyi, hata sisi hatutasumbua nyinyi, lakini ni kitu hiyo chungu. Gaucho mnamdharau na mko ndani, mnamdhalalisha na mko ndani. Sasa ile mnataka vitu, mnaenda kwake Mama Ida anawapikia uji, chai, mnakunywa, mkikaa naye anawapea historia ya nchi. Raila aliniambia kitu moja, kama tuko na yeye kitambo, ya kwamba Gaucho, nchi sio kiuno ya mwanamke ambayo unaweza shikilia na mkono mbili na ufunge na itoshee. Na akaniambia nchi ni kama baharini ambayo pia huwezi shika na mkono mbili, sio ke baharini pia huwezi shika hivi, huwezi kwako ushike. Unaona, ni kitu unaenda polepole. Mimi naambia watu wetu, wale watu wetu ambao wana feel ya kwamba nyinyi ni perfect kuliko Raila Odinga, nyinyi ni wabaya, mnaweza chukua president, mnaweza fanya nini, nyinyi ni nini, nyinyi mko kila kitu, nyinyi mko perfect. Mwache Raila Odinga huu wetu na weakness yake iko wale wanamwamini kama mimi na wengine ambayo najua ni wengi. Please msimdhalalishe, hatufurahii. Na mimi nawaambia Raila Odinga akienda Addis Ababa ama kwe ama kofe akufe leo, eti Raila Odinga yuko. Mimi nawaambia, mimi sijui nani ana take over kutoka kwa Raila Odinga, lakini najua itakuwa vita rahisi. Kutoka hii Migori group ya kina Ochilo Ayacko kwenda hivi, iko watu wana Raila Odinga na natuliza inashikwa handbrake. Leo ikiwachiliwa hata Migori, Homa Bay wapi? Juu mimi sijui si mambo ya siasa, lakini mimi najua Migori na Homa Bay hapo ni bala tupu. Hapa kuna mtu anachukunga kitu kama si vita ile serious, unaona? So mimi naomba tu mtumpe heshima, tusimdhalilishe. Kama mmeona ameisha, ni mzee, ni mjinga, ni traitor, endeni kwa chama ya democracy ambayo ina champion interest ya wananchi. ODM as party ambayo inalidwa na Raila Odinga ni ya traitors, na sisi ni wafuasi wa traitors ambao ni Raila Odinga. Mtuwache tu polepole, nyinyi muende kwa chama ya Democratic ya kuchampion interest ya wananchi. Tutapatana huko 2027 kuliko mnamdhalalisha na mko hapo, mnamuongelesha vibaya na mko hapo. Hiyo mimi haijanifurahisha na haitawahi furahisha wafuasi wa Raila Odinga wengi. Asanteni.